Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Lakini katika mkoa wetu tunavyo vikundi vya kiuchumi pamoja na kijamii takriban 334 ambavyo vimesajiliwa kwa kufuata utaratibu. Imani yangu ni kwamba kwa fursa hii ambayo tumeendelea kuipata chini ya serikali ya awamu ya sita, imani yangu ni kwamba vikundi hivi vitaendelea kuboreshwa kiuchumi, na niwatake vikundi hivi pamoja na vikundi vingine vitakavyoanzishwa kuipokea fursa hii kwa mikono miwili, kuielewa kwa undani, kujisajili na kwenda kufanya yale ambayo yataelekezwa kupitia programu hii ambayo imekuja kutambulishwa katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwamba tuna ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa. Kwa hiyo ipo fursa pia kwenye sekta ya uvuvi pamoja na masuala ya uchumi wa bluu. Katika hayo yote tunayo sekta pia kubwa ya misitu. Mkoa wetu bado umefunikwa na misitu ya asili, na huko tuna fursa kubwa katika ufugaji wa nyuki, lakini pia na ufanyaji wa biashara za hewa ukaa na biashara nyingine zinazohusiana na utunzaji wa maliasili. Pia tuna mbuga ya Katavi National Park ambayo pia tunaweza kufanya uwezeshaji kwa vikundi mbalimbali, vikaweza kufanya uwezeshaji katika sekta ya utalii na mkoa ukaweza kubadilika kiuchumi katika muda mfupi kama ilivyopangwa kwenye programu hizi. Kwa upande wa viongozi pamoja na watendaji serikalini, niagize hakikisheni mnaelewa vizuri programu hii, na baada ya hapo hakikisheni mnaendelea kuhamasisha vikundi, kuhamasisha makundi maalum, lakini na kuendelea kuisimamia kikamilifu kwa yale ambayo yatakuwa ni wajibu wa serikali na viongozi wake pamoja na watendaji katika ngazi hizo kuyafanya. Imani yangu kuwa ni kwamba kila mmoja atakwenda kutimiza wajibu wake katika kuhakikisha kwamba programu hii inafikia matunda au mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyakusudia katika mkoa wetu wa Katavi.
Mimi naitwa Beng' i Issa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo tuko hapa Katavi kuitambulisha programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia. Programu hii ni programu ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambayo inajielekeza kwa wanawake, vijana na makundi maalum, ina maana watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Programu hii ni programu maalum kwa sababu tunajaribu kuangalia Katavi wanataka nini. Na tumekuwa na mkutano hapa na viongozi asubuhi ambapo tumeona Katavi ni wazuri sana kwenye kilimo, lakini wako kwenye sekta nyingi pia. Wako wana uvuvi kwa sababu hapa kuna maziwa mawili katika mkoa mmoja, lakini vile vile wana machimbo ya madini, wana madini zaidi ya aina 5. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaweza tukawa na programu nzuri sana ya kuwafikia wananchi wengi. Tutakapomaliza awamu hii, tunakwenda kukaa kuangalia vile vipaumbele na watu ambao tumekutana nao na kutengeneza programu kwa ajili ya Katavi. Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa ya kuwasaidia wananchi wake kwenye masuala ya uchumi ili waweze kupiga hatua kwenye maisha yao. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tutataka mikoa wafanye na kuna vitu ambavyo serikali kuu itafanya ili kuhakikisha programu ya IMASA inafanikiwa. Na sisi kwa upande wetu kitu ambacho tunakiona kwa ujumla kila tunapokwenda ni ujuzi wa wananchi wetu. Unajua kwamba kuna fursa nyingi sana sasa hivi zimekuja za serikali lakini ziko katika mifumo. Mifumo ina maana kama mtu anataka, tunasema kwamba watu wengi wapate, watu wa kawaida wadogo kabisa, wajasiriamali wa machinga, vikundi wapate zabuni za serikali. Lakini sasa ili wapate zabuni za serikali inabidi waingie kwenye mifumo ya kiteknolojia ambayo wengi hawaifahamu. Kwa hiyo inahitajika elimu ya kuwafundisha ili waweze kujua jinsi gani wataweza kufikia hizo fursa. Haya ni mambo ambayo tumeyaona kwa haraka haraka. Kwa hiyo mafunzo yatahitajika, mafunzo ya sheria, mafunzo ya mifumo, mafunzo ya kujua unapataje kupata taarifa, kwa sababu upatikanaji pia wa taarifa ni kitu muhimu sana. Na kitu kingine ambacho tunakisisitiza ni uanzishwaji wa hivi vituo vya uwezeshaji, kwa sababu hivi vituo vya uwezeshaji ndio ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akasema nikiingia pale naweza nikauliza swali moja mbili tatu na nikapata majibu yake.
Programu imegusa kila kona, imegusa vijana, imegusa wanawake, imegusa mwananchi yote wa kawaida, lakini vile vile makundi mbalimbali. Kwa utaona kwamba endapo elimu hii tutaifikisha kwa wakati, ni kwamba tutapata maendeleo ya haraka, kwa sababu imegusa kilimo, imegusa ufugaji, imegusa umwagiliaji, ni sekta zote. Kwa hiyo kwa ujumla tunategemea kwamba itatukwamua.
Katika hizi fursa zinazotokea katika mkoa wetu wasibaki nyuma. Yaani kwa sababu mambo mazuri ya Mama Samia aliyotuletea ni mambo mazuri sana, na tunatarajia huko mbeleni hakuna mwanamke atakayekuwa yupo mnyonge.
Tulikuwa tunafanyia biashara zetu nyumbani, mboga zilikuwa zinaharibika, matunda yalikuwa yanaharibika, lakini kwa saizi tunaweza kusindika mboga za majani, matunda tunasindika nanasi, tunasindika ndizi, tunasindika pia parachichi. Najua kina mama wengi wataelimika kulingana na shughuli tunazozifanya.
Kwa upande wetu sisi kama watu wa bajaji, sijajua zaidi uwezeshaji wake utakuwa ni wa kifedha au kutoa bajaji moja kwa moja, lakini tunategemea kwamba kama uwezeshaji huu mfuko tayari utaanza kufanya kazi kwenye mkoa wetu, manake wajikite zaidi kwenye kukopesha bajaji, kwa sababu sisi tuna uhitaji mkubwa sana wa bajaji.
Hii ni Bugoma TV. Habari.